Unajua mimi ndo natoka sasa, hebu niweke vizuri hata mambo ya kola kola nini.
Okay. Kifungo hapa kimetoka hilo umedamu.
Hiyo usijali. Si unajua tena, yani ukinisifia wewe basi hakuna mwingine ambaye ataweza kuniponda.
Sawa, ila mimi nataka wahi kurudi hapa. Nikasikia huko umeenda kufanya tena mambo yako ya ajabu ajabu, tutakorofishana.
Tena jamani.
Ndio, fuata kazi tu.
Kosi hilo mke wangu usijali. Alafu najua tatizo kinachokusumbua wewe ni wivu. Mke wangu una wivu sana. Kaka alishatukanyaga mimi ya mambo ya mimi nimeshaachaga. Alafu sasa unajua nini? Na wako kamwanya kaka. Hapo ndo nakonimalizaga tu.
Sawa, una mambo mengi, hebu nenda kazini.
Sawa, haina shida, tusipoteze muda mke wangu.
Sawa, bye.
Acha. Bye.
Ah, nakupenda pia.
Nakupenda. Chuchuchu. Wewe sitarudi Tanga.
Ah, bye. Ah, nenda.
Yaani mpenzi wangu leo nimeenjoy sana sana, lakini pia nasema asante, na muda wangu pia umeisha, nabidi niondoke.
Mai, unajua kwanza mimi kukufurahisha kwanza ni jukumu langu, ila pia bado mimi sijaridhika, nahitaji tena angalau kidogo tu eh?
Kwani urizikaji? Hapana bwana, muda ushaniacha.
Okay, sawa, mi nimekuelewa, ila nimefurahi sana kwa mapenzi ambayo umenipa na penzi lako hili ambalo umenipa leo hii sijawahi kupewa na mtu mwanamke aina yoyote yule.
Wenyewe.
Karibu. Karibu, msaidie nini?
Mmeo yupo?
Hiyo ndo salamu.
Sijaja hapa kwa sababu ya salamu, na salamu sio lazima. Mmeo yupo?
Sijui.
Okay, sawa fine. Akija mwambie yule dada uliyelala naye jana amefuata hela yake.
Hivi unajitambua kweli wewe? Unajitambua?
Dada, unaelewa Kiswahili? Nimekwambia hivi, akija mwambie hivi dada uliyelala naye jana, mwambie aniletee hela yake, amefuata hela yake. La sivyo nikirudi hapa tena atakiona cha mtema kuni.
Shemeji.
Shemeji, afadhali nimekukuta hapa. Maana huu mguu ulikuwa wako.
Basi ndio nyumbani.
Ah ah, nimeshakutana hapa. Sina haja tena kufika huko kwako.
Ah, sawa mama.
Shemeji, mimi kwa kweli nimeshindwa. Nimeshindwa kwa kweli.
Hebu subiri. Ina maana tena karudia tena?
Yaani hajabadilika, yuko vile vile. Yaani simuelewi kabisa mimi kwa kweli hapa nilichokibakisha mimi naenda kwetu. Yaani tena ukikutana ukiongea naye, mwambie kabisa nirudishe kwetu mimi. Mimi sijaua kwetu.
Ah. Shemeji. Kwanza hayo maamuzi mabaya. Usikurupuke.
Kwa nini yani?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nipe naomba nafasi, mimi nitakaa naye, nitazungumza naye tena. Nitamuelekeza. Kama atashindikana pale, itashindikana pale. Basi nitakwambia ufanye unachotaka na mimi nitakuunga mkono kabisa.
Sawa, nimekuelewa.
Sio kama mimi zero lao.
Ah ah. Nimeshiba, nimesha kunywa maji, nimeshashiba kwa. Acha niende nyumbani.
Shemeji. Ah. Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito.
Ni jukumu langu kukusikiliza kama kaka yangu. Niambie kaka yangu ulichonitia.
Wewe mdogo wangu. Hivi utabadilika lini wewe? Wewe na mke wako mnaishi vizuri?
Kaka ndio, tunaishi vizuri.
Okay.
Kwani kuna shida gani? Mbona sijaelewa yani?
Nimeletewa malalamishi hapa na mke wako.
Tena mke wangu amekuja tena?
Ndio.
Aya, amekuja tena kuleta malalamiko gani?
Haina haja hivyo. Hivi mara ngapi wewe nakuita na kukanya, alafu bado unarudia likosa lile lile?
Kaka, kama nilikuwa kinyonga, sasa hivi nimekuwa mtu mwenye rangi moja. Mimi nahisi mke wangu kuna kitu ambacho kitakuwa kinamsumbua akili. Itakuwa mke wangu yeye hayuko sawa. Kwa sababu gani kaka? Inafika stage mimi nampa simu. Shika simu hii hapa. Simu zinapigwa, anapokea, message zinaingia, anazisoma. Haya.
Simu sio shida wewe. Yule mke wako sio mtoto mdogo kwamba akusingizie wewe. Ana uhakika kabisa. Na ameniambia kabisa kwamba amechoka. Nikamwambia hebu tulia. Ndio maana nikakuita wewe ili nikuelekeze mdogo wangu. Sasa hivi umebadilika kabisa, yani umebadilika. Na yani nakuona tu umebadilika hata yani.
Hivi kaka, labda nikuulize swali moja. Unaweza ukatembea barabarani wewe ukaongea na wanaume tupu, ila wanawake usiongee nao, kweli inaingia akilini?
Sikiza mdogo wangu. Hii ni mara ya mwisho. Nakwambia hii ni mara ya mwisho. Sirudii tena. Sirudii tena. Na ukirudia tena kufanya kosa lile lile. Kuhusu hili, mke wako namruhusu afanye maamuzi yote anayotaka yeye. Sitaki kabisa kushiriki tena hiyo.
Sawa kaka. Mimi nimekuelewa kwa heshima yako. Na nitafanya kama ulivyoniambia. Ila nikirudi nyumbani nitaongea na mke wangu. Mtoto mzuri. Kiukweli na enjoy sana kuwa na wewe. Na natamani kukuona muda wote, maana hata sichoki kukuona. Unajua nini? Wewe ni mzuri. Alafu na vitu fulani vya amazing. Sijui umefundishwa na nani? Hapo tu ndo unaponikoshaga unapokuwa unacheka cheka hivi.
Hamna, ndo kawaida yangu.
Kweli? Sasa sikia nikwambie kitu. Unajua sasa hivi muda umeenda sana. Alafu ukizingatia wewe ni mwanafunzi, unajua?
Ndio.
Kwa cha kufanya ni hivi, inabidi uende nyumbani. Kumbuka kitu kimoja, ulikuja bila sare za shule, ulikuwa umetia kwenye begi. Sawa? Na ukiondoka pia nguo za shule zitie kwenye nini? Kwenye begi. Njoo ondoka na nguo za nyumbani.
Niambie mama.
Vipi lakini?
Safi mwanangu.
Muda mrefu najua na mimi kukaa nyumbani na wewe kama hivi.
Hiyo ndio hivyo hutaki kukaa na mimi.
Ugomvi nao umezidi sana gubu, kila siku kelele. Sasa mke wangu. Unajua bwana kidogo Mungu kabless, unapata pesa hapa kidogo, naenda kukutetea nayo.
Sasa unanipepea tu nipe.
Hebu usishike, leta niweke mfukoni kwangu. Wapenda hela kama mfuko. Haya niambie sasa mke wangu. Unataka nini? Tukale bata gani yani?
Tukale kuku.
Tukale kuku. Ila baa tuendi.
Kwa nini?
Baba ukilewa unakuwa mbovu sana, mimi nakujua.
Sawa, unataka wewe. Ila mimi tunanipa ya kwa nini?
Sasa mke wangu, sikia nikwambie kitu.
Ya kijora.
Kuhusu haya mambo ya starehe, sijui vijora, hebu tuliache pembeni. Unajua hii hela ni ndogo sana kwa majukumu, si ndio? Cha kufanya mimi nitoke niende kazini nikafanye kazi.
Sasa unaniachia mimi ndo mtunzaji?
Sawa, nisikilize kwanza basi. Kukaa wewe na hela sio sababu kwamba kuingiza hela nyingine. Sawa. Mimi nataka niende nikafanye kazi kwanza. Tuongezee hii hela. Kuna malengo fulani yale ambayo tumeyapanga, tuyatimize kwanza, alafu baada ya hapo sasa tukishatimiza hizi starehe ambazo tunazihitaji zitafuata. Sawa mke wangu?
Sawa, niachie 10,000.
Wewe umekwambia usijali kuhusu hizo. Hizo zote sijui 10,000 sijui shilingi ngapi utapata zaidi za hizo. Kuna chochote cha ziada? Mimi nataka niondoke.
Haya, nenda. Mimi wangu yaani haiwezekani utaniachaje buku?
Bwana sio kwamba mimi nishakwambia hela mimi nimepoteza.
Utaniachaje buku? Hebu njoo hapo, nenda wapi sasa? Njoo hapa tuongee yaishe.
Sikia mume wangu.
Haiwezekani mimi buku nanunua nini? Sasa nanunua nini?
Sasa buku unanunua nini vipi?
Hamna mboga, hamna kila kitu. Unanunua nini buku?
Kuna muda na yeye pia unabidi unielewe.
Wewe hiyo buku ichukue wewe. Afu nunua vitu vya humu ndani. Yaani vinavyohitajika humu ndani. Tuone kama itakutosha wewe.
Mke wangu nisikilize. Mimi nimeshakwambia hela niliyokuwa nayo jana nimepoteza na sijui nimepoteza katika mazingira gani.
Wewe mtu mzima yani hela utapotezaje wewe kwa mtoto?
Kwani wangapi watu wazima na mvi na wanapoteza pesa sembuse mimi? Mimi nani mpaka nisipoteze hela? Afu hiyo ni 70,000 tu. Wapo watu wanapoteza hadi zaidi ya milioni 10. Mke wangu mbona kuna muda unahitaji kunielewa?
Kwa unachukulia poa poa.
Afu unajua nini? Unavyokuwa unafokafoka hivyo kizembezembe hata riski ndani pia zinapotea. Hebu niache mimi niende nikafanye kazi. Wewe utakuwa lini mke wangu kila siku fujo, kila siku fujo na wewe? Afu utoke hapo uende ukamwambie kaka.
Naam.
Ah, vipi wewe?
Safi.
Mbona leo umewahi kurudi hivyo mapema?
Ndio nimewahi kurudi. Kwani kuna tatizo? Mbona sura yako kama vile?
Hamna mke wangu. Wewe hii sio kawaida yako kurudi mapema. Na kila unaporudi mapema ni lazima unipigie simu, mume wangu narudi. Sasa mbona leo hata simu hujanipigia sasa?
Sasa mimi nitapigaje simu kuna kuja kwangu? Kwani mimi nakuja kwa mchepuko hapa?
Hata kama ni kwako. Lakini kumbuka pia huko hakukai wanyama huko, hakukai mapaka huko, kunakaa mtu. Ndio.
Hii, wewe wa ajabu. Yaani mimi nitakuja kwangu nipige simu.
Ah, lakini sikiza mke wangu bwana. Ah, mambo ya kurudi mapema alafu hatupeani taarifa mimi sijapenda. Sawa? Wewe unapotoka huko mapema na kwanza sio kawaida yako kurudi hapa wewe ni saa 2.
Ah, mimi leo nimeenda, nilikuwa naenda huko tulipokuwa tunafuatilia kazi nini, tumeambiwa turudi nyumbani. Kesho tena turudi tena.
Sasa kwani mke wangu kwani umeshindwa nini wewe kunipigia simu mimi? Mume wangu mimi narudi kwani wewe mke wangu?
Mimi nimejana ukuta nyumbani. Sasa nikupigie simu ya nini narudi?
Sasa usingenikuta sasa.
Mimi ningekupigia simu singekuta, ningekupigia simu.
Bana mimi sijapenda wala nini bana, huo ndo kweli. Mimi sijapenda kiukweli. Sasa sikia nikwambie.
Hujapenda nini yani? Hujapenda mimi kurudi nyumbani?
So hivyo unarudi unatoa taarifa.
Ah, mimi sijaiona.
Sasa hebu nisikilize. Sikiliza. Sasa kwa sababu usharudi hapa haina jinsi tena. Hebu nenda ndani huko. Kaangalie kuna ile sura yangu ipo chini kule ya nani, na ile begi langu lile naenda kazini.
Mm.
Katoe vile vyombo vya kazi, ile suruali ya nani kabisa ile ya kazi. Ile chafuka sana.
Mm.
Kaangalie kwenye chudu kule kuna 2,000 uje ukaite soda tukae tunywe. Fanya haraka basi na wewe.
Haya, eh.
Choko.
Sasa vipi na mbona umekuja na wasiwasi?
Mambo yako nizingua, mimi nakuja pale unanirudisha ndo nini?
Sio kwamba mimi nimekuzingua, mimi sikukuzingua. Yule akitokaga asubuhi kwenda kazini anarudi jioni.
Kwa nini hukuniambia?
Wakati nakutumia message yeye amefanya tu kunishtukiza, mimi mwenyewe sikutegemea kama angerudi. Ila sikia nikwambie kitu, hamna kilichoharibika.
Sijapenda.
Unajua nini? Njoo.
Niachie.
Njoo na wewe.
Niachie.
Mbona unajifanya kama hutaki, kama vile una wakati unataka?
Sitaki.
Umeona? Afro na mkwanja. Ukiona hela, unaona? Hebu niseme mate kwanza. Ah, toto wewe. Hapo ndo unaponimalizaga mimi. Hem, chukua hii kwanza. Akusaidie. Sasa sikia nikwambie kitu. Sasa hivi kidogo na hela. Sawa. Kwa hiyo tuachane, yule atakuwa anatusumbua sumbua sana. Tutakuwa tunaenda guest, tukutane guest. Tufanye mambo yetu kwa burudani kabisa. Sawa. Hebu nitoboe shavu kidogo. Hapo tu ndo nako nimalizaga. Chichichu. Hem, tuondoke bwana.
Shemeji. Shemeji.
Abe?
Hebu ngoja kwanza kidogo. Haya vipi?
Safi kwema.
Yaani wala sio kwema.
Shemeji. Kwa nini?
Ndugu yangu, yani kwa nilichokiona leo shemeji yangu.
Umeona nini tena?
Wewe acha. Yaani kwa hili naweza kusema kwamba vipi? Bwana alikuwa bwana mmoja tu na Bwana Yesu sio bwana wewe. Yaani wewe kakalia kufuga ndevu yani hana lolote rafiki yangu anachokifanya.
Unamaanisha nini?
Mumeo ni mzinzi. Unajua mzinzi? Yaani mumeo yani anadiki hii anatembea hata na vitoto vidogo. Vitoto vidogo kabisa. Amekuacha wewe shemeji yangu mwanamke mzuri kabisa rafiki yangu. Ameenda kuchukua wale hata hajulikani. Mwanamke sura ni kama vile nani hiyo. Usije ukanitaja unajua.
Mimi sikutaja, yani nataka kumjua nani?
Si huyu mtoto wa mzee Bakari Shomvi?
Fadhila.
Kumbe unamjua huyo huyo sasa. Yeye huyo.
Una uhakika shemeji?
Kwa macho yangu mawili nimewaona.
Bado wapo sasa hivi au ndo wameshaondoka?
Sasa hapo ndo sijajua. Ila hawajaniona. Yaani ni kama vile sniper ni kimya kimya nimeenda. Unajua kinyonga anakwendaje? Yaani minyato. Hata kunisikia kabisa, yaani hawajaniona.
Niachie mimi. Wewe unajikuta pisi sana eh?
Kwani unanionaje?
Unajikuta pisi sana?
Kwani unanionaje?
Wewe kunichukulia mume wangu mimi, hivi unajua mume anavyouma wewe?
Ha.
Unajua mume anavyouma wewe?
Ukiona hivyo mume mchochelezi ndio maana anatoka nje babu wewe upo.
Alafu wewe unataka kunichezea wewe. Malaya tu, unitishi.
Malaya mwenyewe.
Malaya ungekuwa sio malaya ungechukua nani mabwana za watu.
Mimi sio malaya. Ukiona hivyo mtoshelezi ndio maana ananifuata.
Wewe malaya, malaya. Kwa nini usitafute nani? Kwa nini usitafute mabwana za watu?
Malaya ni wewe.
Kwanza unasifika mtaani wewe malaya.
Mimi sio malaya.
Tena ukome. Kwanza unaona kama
Wewe
Ehe, haya haya kumekucha. Yaani toka nipo kule, yaani nipo kule nasikia tu. Wewe bwanangu, si bwanangu.
Wewe acha umbea nyo.
acha umbea na wewe.
Shida nini? Hebu sikiliza bwana, shemeji, tatizo nini?
Amenichukua bwanangu malaya.
Wewe Fadhila.
Bwana anachukua bwana za kwanza, tafuta wa kwako.
Msimchukue wewe.
Atafute wa kwake.
Akiona hivyo mtoshelezi ndio maana anatoka nje.
Hebu subiri ni kwanza. Sasa hebu subiri ni kwanza. Nyinyi kwanza afu wewe bwana mtoto mdogo sana.
Nitakuja nipige mtu mimi hapa.
Shemeji, afu wewe Fadhila, huyo mtoto mdogo sana.
Alafu litoto lidogo sana najilinganisha na huo mwili wake, huu mwili.
Wewe unajisikia hivi kutembea na mtu mzima kama yule?
Mwili tu hapa.
Msimsokole
Sasa sokole kitu gani?
Kwa hiyo mwili wa vidonge.
Hebu twende. Hebu wewe jiangalie wewe.
Wewe tutakutana uko umekuchukua mabwana za watu bilioni.
Sana. Mimi nimekuchoka wewe mwanamke, sihitaji kabisa, naomba uondoke. Chukua mabegi begi yako ondoka.
Mume wangu mimi unanitimua.
Ah, sio kwamba nini wewe, kwa sababu haiwezekani wewe kila sehemu umekuwa ni mtu wa kunifuatilia. Nikienda huku umenifuata, nikienda huku umenifuata. Alafu una hata stara ukitoka hapo unampelekea kakangu maneno.
Naomba unisamehe mume wangu, naomba unisamehe.
Nikusamee nini? Amka, usiniombee msamaha wewe, mimi sio sijafiwa na mama yangu hapa. Amka, ondoka. Chukua mizigo.
Yule unanitimua.
Nimekwambia chukua mizigo yako ondoke, sikutaki tena bana. Ala. Wewe vipi wewe?
Naomba unisamehe.
Huna haja ya kuishi na mimi. Kwanza mwanamke gani hata shepu huna? Kila ninapokulisha vizuri vichips pia unenepi. Chefu, nenda huko. Nimepata mwanamke au nimepata hasara?
Mdogo wangu.
Ndio kaka.
Kwa sasa naomba sasa utulie. Tulie. Tulie kabisa. Acha papara. Kwa hicho ulichokifanya, ulifanya kitu kibaya sana ambacho yani wewe hukujua kwamba yule mwanamke ambaye ulikuwa unamnyanyasa yule, huyo ndio alikuwa mke bora katika maisha yako. Mwanamke mwenye future na maisha ni yule anapopata tatizo anakimbilia ndugu zako wewe. Kumbuka sasa yule mwanamke ambao ulikuwa naye yule Aisha hata kuniletea malalamishi mimi. Ndio ujue kwamba ulikosea njia. Yule alikuwa mwanamke sahihi katika maisha yako. Sikia nikwambie, na hutapata mwanamke kama yule tena. Bahati haiji mara mbili ujue.
Kaka, yani wewe haujui ni changamoto gani ambazo mimi nilikuwa napitia na yule mwanamke. Pamoja kwamba yeye alikuwa anakuletea malalamishi kila siku kila siku, na wewe ulikuwa unapokea unanifokea mimi pasipo kutambua athari zake. Yaani labda mimi mwenyewe kiupande wangu naona nimefanya maamuzi ambayo ni sahihi, kwa sababu mwanamke hanijali, hanithamini kwa chochote. Yeye anachowaza yeye ni pesa, pesa, pesa na yeye.
Shida yako wewe mdogo wangu, wewe ni mjuaji sana. Kila kitu unachofanya unakijua. Ukiambia ile unakijua hiki. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa nini mimi mpaka leo siishi na mwanamke? Kwa sababu gani? Shemeji yako alinizingua. Kuanzia kipindi kile niliamua kutulia kabisa, maana yake najua hawa wanawake hawa.
Yaani wanazingua sana. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama wewe una uhakika kabisa kwamba umepata mwanamke ambao ni sahihi katika maisha yako, mimi nitafurahi kama kakako. Lakini ukija ukapata kama yule wa kwanza, wa mwisho huyu aliondoka huyu, hey, utakutana nacho hicho.
Kaka, unajua mimi unanifurahisha, unajua kakaangu. Sasa mimi nataka tu nikuondoe pressure. Na hichi ninachokwambia nahisi kabisa kitakufurahisha. Ipo hivi. Kuna mwanamke fulani hivi ni mzuri peace kali yani. Ana shake body yani ukimwona yeye mwenyewe kwanza una enjoy. Yaani nimemfuatilia, nimemchunguza tabia zake, mwenendo wake. Nahisi ni mwanamke ambaye atanifaa katika maisha yangu. Na hivi ninavyoongea hayuko mbali sana kuja. Yeah. Kwa hiyo ondoa wasiwasi bro. Alafu ifike stage, mimi sasa hivi nimekuwa mdogo wako. Sio tena wakati wa kusema unifundishe kuhusu mapenzi. Kaka, ni kipi nisichokijua mimi katika mapenzi kaka? Au hilo wewe ulielewi? Mimi nahitaji tu nikuahidi kitu hiki ambacho ni cha mwisho, ambacho ninakuahidi hapa sasa hivi. Yale makelele ambayo ulikuwa unasikia mwanzo, yale malalamishi yote ambayo ulikuwa unasikia mwanzo, raundi hii hautoyasikia tena, na ndio imefika mwisho.
Kwa hiyo ndio wakati.
Kabisa.
Haya.
Mtu, unajua wewe ni mwanamke wa thamani sana kwenye maisha yangu.
Kweli wewe?
Ndio.
Jamani, nafurahi kusikia hivyo.
Kuna muda natamani tuwe wote asubuhi, mchana, jioni na usiku pia.
Babe, unasema ukweli?
Kweli. Sasa kwa nini kuongopea? Lakini pia ningekuwa muongo nisingefanya hivi vitu vyote. Kwa nini ninafanya haya yote? Nikudhihirishie tu kwamba ninakupenda na wewe ni mwanamke mwenye thamani kubwa kwenye maisha yangu.
Kwa hata ikitokea nikamzingua mume wangu nikasema tuje tuishi wote, uko tayari?
Aha. Ni swali hilo tena. Nafurahi kusikia. Lakini pia mimi msela. Naishi kisela. Natamani pia wewe pia uishi kisela. Kwa hiyo sitotaka uniletee uzungu, nataka tuishi kisela mama. Sawa. Sema nini? Kula pombe. Kula pombe. Sababu vitu vyote nafanya kwa sababu yako.
Sawa. Nafurahi kusikia hivyo. Na mimi pia nakuwa nitakupenda.
Ah, mnasemaga tu. Wewe una mwanaume wako lakini
Lakini na mwanaume wangu mbona nipo na wewe hapa? Ningekuwa nampenda yule, si ningekuwa naye sasa hivi. Si nimemwacha huko nyumbani nimekufuata wewe baby.
Basi fanya hivi. Wewe.
Serious.
Basi sawa. Fanya kitu kimoja. Mimi leo kiukweli nahitaji tu na wewe. Yaani usiku huu wa leo sihitaji urudi kwako. Sawa?
Sawa. Nenda toilet mama.
Toilet? Haina shida. Haina shida. Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza.
Nini?
Sasa unaenda vipi toilet na mkoba wako?
Si unajua mambo yetu tena wanawake baby. Kwa inabidi nikisha.
Hebu niambie ukweli, mambo gani? Mimi si bwana wako. Sasa niambie.
Yaani si unajua si wanawake baby. Kwa kisha fanya na ile inabidi sio mpaka niongee mbele ya watu baby. Sawa. Uniamini baby.
Nakuamini.
Nakupenda. Nakuja baby wangu.
Fanya kweli basi.
Nakuja.
Unajua leo mimi nakuhitaji sasa.
Usijali.
Yaani wewe acha tu mambo unaonipa. Yaani hata nilivyoachana na lile dude ile nimefurahi kweli.
Na unasema kweli? Jamani.
Hata kunipetipeti hajui mwanamke gani. Wewe ukirudi kazini anachodai hela utasema Mchaga.
Jamani, alikuwa chuma ulete.
Kweli naamini kweli unanipenda mama. Wewe acha.
Kweli wangu nakupenda.
Bora ni enjoy kwa haya mapenzi. Nini tena sasa jamani?
Nakuja mwangu.
Ah, aise. Tayari nimeweza kunishanogea tena nayo mwanamke waamka waondoka jamani.
Nakuja mume wangu.
Wacha.
We vipi? Mbona unifuata mpaka nyumbani? Eh? Unajua kama hapa nyumbani kwa mume wangu wewe? Eh? Unajua kabisa mume wangu mkutu yupo nyumbani.
Sikia. Mimi sijaja kupinzana makelele hapa, sawa? Nimekuja hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu. Nimeshachoka mizinguo yako, sawa? Na nipo hapa kwa sababu ya wewe.
Mimi mbona sizingui jamani?
Sitaki mambo mengi, sawa? Tuondoke. Yaani sitaki vitu vingi na sitaki makelele kabisa.
Nenda basi nitakuja.
Siwezi. Sawa? Nimekuja kukufuata hapa. Au nataka niharibu? Maana nishamuona bwana wako pale.
Lakini ni kama mazingira nyumbani hapa, mimi namwagaje yule baba?
Niharibu au? Na ninazingua kabisa.
Usiharibu, usiharibu. Sikia nikwambie. Wewe tangulia chooni kuja.
Chooni?
Wewe tangulia chooni kuja.
Umeona? Nasikia tumbo linaniuma. Ngoja niende toilet basi.
Sawa mke wangu, nakusubiri.
Ila ngombe kitu. Yaani mume wangu alikuwa amekukosa kidogo tu, yani ingekuwa ile.
Umeenjoy.
Yaani nimeenjoy vibaya sana.
Sana kidogo.
Sana.
Mungu wewe.
Yaani tunatamani hata tuendelee. Sema ndio hivyo mtu unajua mazingira hapa hayaruhusu.
Kweli mazingira sio rafiki.
Sawa sio? Sema nini? Tutaona na siku lolote. Yaani nitakizingatia mpaka nikuone.
Sawa, sijali.
Poa. Karibu.
Wewe mcheme.
Nini tena mke wangu jamani, mke wangu wewe kwani mimi nimeshatoka huko ndani tumemalizana.
Hivi mwanangu una matatizo gani wewe?
Sasa mke wangu tena nini unaanza kunitebu habari unanishika Shida yako ni nini?
Nakutibu kitu gani? Wewe kodi ambazo umeniachia shilingi ngapi?
Si nimekuachia shilingi 8,000.
8,000 mimi inanitosha.
Sasa wewe unataka nikuachie shilingi ngapi?
Mimi 8,000 hainitoshi
Mke wangu ana shukrani. Mwenzangu nilikuwa namwachia shilingi buku.
Wewe mimi sio kuniachia 8,000 mimi. Hebu nipe hela kwanza. Mimi unaachia 8,000.
Sasa umechukua hela sasa unategemea mimi hapa mimi kazini naendaje?
Unaendaje? Utajua mwenyewe. Mimi hela ndio ishachukua, wewe nenda kazini. Kazi njema.
Nigia tu hata 2,000 nipate tu nauli. Wewe mwanamke mbona una roho mbaya kiasi hiko?
Mama vipi? Mbona vavaa sasa hivi unaenda wapi?
Vipi kwa tushamalizana?
Tumemalizana wapi sasa hivi tu unataka kuondoka asubuhi asubuhi mama?
Kwa hiyo kishindo unataka univiringize mpaka uchoke mwenyewe.
Sikia basi.
Oya. Nisikize nini?
Mbona kidogo sana hii?
Kidogo sana kama vipi, ongeza hela tuendelee. Wewe vipi?
Sasa hivi kuna karibia kucha.
Tunakaribia kucha, ongeza hela ndo tukesha.
Kuondoka asubuhi mama.
Niongeze hela.
Mama, sikia. Mimi najua mimi nashindani. Wewe njoo ulale.
Sawa.
Unaniongezea hela nini tuendelee?
Wewe lala tu. Mimi na kwani leo hii tu mama?
Ah, mimi siwezi.
Wewe njoo ulale tu, njoo ulale hapa. Basi kila kitu kiko sawa tu.
Nimekuuliza unaniongezea hela, nipe changu tuendelee.
Mimi kwa sasa hivi hela sina.
Na hela una. Kama una hela basi mimi siwezi kuendelea.
Ila unanifanyia hivyo mwezio.
Na kufanya wewe tumekubaliana muda gani?
Yaani
Muda umeisha.
hivi kweli 20 unaiona ndogo, si ndio?
Wewe 20,000 unaona hela kubwa.
Mama.
Ongeza hela baba. Si unataka vitu vizuri. Ongeza hela tuendelee.
Sikia. Wewe lala tu hapa. Nishakwambia kesho nakupa.
Wewe, hebu niache huko.
Sikia. Njoo basi. Una hivyo.
Ndogo.
Niambie kaka.
Ulisema kwamba umepata mke. Kwamba mke sio kaumbika, sio ni malaika, sio mzuri. Mke mwenyewe ndio yule.
Sasa kaka, kwani wewe ina maana wewe huoni? Mwanamke anaita, mwanamke kila kitu anacho. Alafu unajua Mungu kazi ya kuumba anaijua. Mtoto anachanganyikiwa, kijiji kinachanganyikiwa kwa ajili yake, wewe mwenyewe huoni?
Unasema kwamba anachanganyikiwa kwa ajili yake. Haya. Unajua anachanganyikiwa kwa kitu gani? Yule mwanamke sio mwanamke kabisa. Hapo baba, hapo umejikanyaga, umeingia chuo cha kike. Huyo mwanamke yule unayemsemea wewe anatembea na Musa, anatembea na Isaka, si Haruni, sijui jirani yule mzee yule. Hivi ni mwanamke kweli yule?
Ah, hebu kaka subiri kwanza. Hivi unachoongea unamaanisha au unaongea tu ili mradi?
Nakwambia kwamba ninachoongea na udhibitisho. Alafu sasa cha ajabu kabisa, wanafanya mapenzi vichakani, vichochoroni, chooni. Hivi huyo ni mwanamke kweli huyo?
Ila kaka, mbona mimi tabia hizo sijawahi kuziona? Mimi naona kama unaoniletea kwangu ni mapya, ni mageni kwangu, sielewi, yani unanichanganya, una maneno ambayo unayaongea wewe.
Ngikubona muli nangani gete. Sikiza nikwambie. Mdogo wangu, mimi inaniuma. Kwa nini wewe hutaki kunisikiliza na kunielewa? Mimi ni kaka yako. Ninapokuletea jambo, ujue na udhibitisho. Kwa nini hutaki kubadilika bana?
Okay, sawa. Kwa hicho nilichokiongea mimi siwezi tu moja kwa moja kukichukulia kimarefu zaidi. Nitakaa chini na nitakichunguza mpaka nigundue ukweli, kwa sababu Waswahili huwa wanasema usihukumu kabla ya kugundua tatizo, ila hukumu kitu endapo umeshagundua nini tatizo. Kwa hiyo naomba nipe muda wa kufuatilia hili swala. Yaani wewe kiukweli mimi nimechoka tabia zako. Kwa sababu haiwezekani. Mimi nina jina kubwa sana mtaani hapo, Uchebe Uchebe. Eh? Ila mke wangu wewe umekuwa na CV mbovu na CV mbovu na CV mbovu.
CV mbovu gani?
CV mbovu gani? Ina maana wewe unayofanya uyajui?
Mambo gani nafanya?
Unayofanya wewe uyajui?
Mimi nafanya nini? Mimi nimefanya nini?
Mke wangu, siku zote Waswahili wanasema lisemalo lipo na kama halipo linakuja. Mara uko bao na wanaume, mara unapelekwa huku, mara unapelekwa huku. Hivi ina maana wewe
Mimi nipo mimi mume wangu.
Wewe umekuwa ni danga la kijiji hapa eh? Si ndio?
Wewe mwanaume. Hayo maneno umetoa wapi wewe?
Wewe, sikia nikwambie. Nimechoka. Nimechoka. Uchebe mimi ni wanaume ambaye nina jina kubwa sana hapa mtaa mzima, kijiji kizima hiki kinanijua kwamba Uchebe ni nani. Alafu kumbuka mimi ni mumeo. So unaongea na mimi unanipandishia pandishia tu nitakupiga unajua.
Hata kama wewe ni mume wangu, hayo maneno unayoongea inabidi ufuatilie. Ukishapata ushahidi ndio utakuja kunipayukia mimi.
Wewe unachokihitaji nifuatilie nini?
Fuatilia upate ushahidi.
Unahitaji nifuatilie nini? Kila anayoniambia mimi naamini kabisa iko ni cha kweli.
Upate ushahidi.
Alafu mke wangu wewe umebadilika sana.
Nimebadilika nini?
Umebadilika, hata tabia zako mundani sizielewi wakati nakuona sasa hivi uko tofauti kabisa. Sasa sikia nikwambie, wewe sio wa kwanza kuingia mundani. Na kuonya hii ni mara ya mwisho.
Bora nitisha.
Nikija nikisikia ama nikija nikipata ushahidi wowote kutoka kwako wewe, nitakachokufanyia.
Na wewe kilichokufanya mpelekee umbea mume wangu ni kitu gani?
Yaani kumjaza umbea. Nimekuja kumwambia ukweli.
Ukweli gani pale umemwambia?
Kwa matendo unayoyafanya wewe.
Wewe tabia zangu wewe zinakuhusu nini?
Yaani umekuwa chakula cha kijiji kizima.
Nisikilize, mdogo wako kanipenda jinsi nilivyo. Upo. Kwa habari za kufuatia maisha yetu mimi sitaki.
Hivi wewe mwanamke wewe? Hivi kweli wewe haya mavazi unayovaa ni maadili kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania?
Sasa nisikie nikwambie, haya mavazi unayoyaona haya ndo mdogo wako hayo kayapenda haya. Si unanielewa?
Wewe haya sio mavazi.
Acha umbea bana, mambo haya achia wanawake.
Kumbuka yule ndugu yangu yule, ndugu yangu akiumia.
Acha umbea we mwanaume mtu mzima ovyo, mindevu yake imesimama kama stili waya.
Si waya.
Sasa nisikilize. Umbea mimi sitaki. Nikikufuata tena hapa Utaniona mimi mbaya.
Sikiza wewe ni wewe mwanamke.
Koma. Tena shika dabu yako.
Wewe hapo uko kwangu usinipande kichwani.
Haijalishi uko kwako, haijalishi.
Wewe.
Kwa utanifanya nini?
Wewe.
Na nakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho.
Nimesema hivi.
Habari za kumpelekea mdogo wako umbea wa ujinga sitaki.
Nimekwambia ondoka kwangu.
Kama unataka twende.
Wewe.
Kwa unataka twende basi.
Nikutaka wewe ishi hapo hapo. Muone.
Wewe sikiza nikuambie, wanaume waongee. Kama unataka kama vipi twende tumalizane.
Wakazi gani wewe?
Habari za kumpelekea mdogo wako umbea mimi sitaki.
Hey, hapo ondoka hapo. Ondoka kwangu, nimesema ondoka. Nitakuchanga mapanga, ondoka hapo.
Ovyo.
Muone. Alafu wewe mwanamke unataka kufanya kitu kibaya katika maisha yako.
Vipi, mbona sikuelewi mwanangu, kila siku kona zinakuwa nyingi, shida nini?
Like vipi yani?
Eh? Mimi nimeshakwambia mara kibao na mimi nakuhitaji na nataka ukanipetipeti. Sasa kona zinakuwa nyingi.
Shida sio kupetipeti. Shida
Pesa.
yeah.
Hata siku zote hizo kona kona zinakuwa nyingi. Wewe kwa swali kwa ni pesa ungeniambia.
Leta pesa. Sio na maneno mengi.
Sikiliza Recho. Sikia. Yaani katika siku ambacho nitafanya kitu ambacho uamini leo. Umeona? Sio pesa. Mimi ukinifurahisha mizigo ambayo ipo humu yote nakuachia wewe.
Leta pesa.
Sio ulete. Unaona huwa mtoto kama nyingi eh? Wewe. Mimi huyo. Wasema nini wanangu? Mimi najua mlikuwa mnaniambia lile jambo nilikuwa nakaa masiara rafiki yangu. Kumbe mwanangu kweli yule demu mwanangu.
Mimi ndugu yangu nilikuwa nakwambia yule demu kitonga. Yaani ni kitonga yani. Yaani kuzungumzia kitonga kitonga, maji mara moja. Afadhali hivyo kujionea.
Da. Wewe ni mwanangu.
Demu gani unamzungumzia nyinyi?
Buda. Sasa ufikiri kumbe demu gani? Ndio huyo aliyemleta Uchebe mtaani hapa. Unajua mwanangu, mtaani mwanangu hapa kulikuwa kumepoa. Mwanangu nimekata miezi mitatu mwanangu inapita kabisa sijapata hata demu hata siku moja. Lakini alipokuja sasa hivi ukitekenya tu kidogo anacheka mwanangu anaitika. Kwa hiyo sasa hivi mwanangu kidogo sasa hivi unaona hata yani niko vizuri nimeanza kunenepa hivi eh.
Poa, washikaji msikilizeni. Kujili swala hili, yani msione kama vile namna gani, ngoma mnashabikia ile kwamba ile mimi nimesikia kwa makini sana kwa sababu wakati niko busy zangu hapa, nimemsikia jana nini Yasini anazungumza mademu, mimi naona kama anachanganya changanya sababu nyinyi wazee wazee vina neno gani. Sasa kuja kutamaki Alex anataja masuala ya Uchebe demu Uchebe, wazee mnanishangaza. Sio kweli wazee. Mimi sio kweli. Sio fair wazee.
Sema nini buda?
Ina maana umekanda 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 ushapita ule, si ndivyo?
Alafu sikiza buda nikwambie. Uchebe ametuletea piskali hapa kijijini hapa mtaani.
Uchawi kamatia hapo hapo. Wewe buda, sisi hautuamini, hapo yule shemeji yako. Jaribu. Yaani iwe kitonga utakamata yule utatua mzigo bure kabisa.
Sikiliza mwanangu. Hizi mambo za kuleta yaani mimi tena mimi nikamkanda yule pale kama mlivyofanya ni tabia ambayo ya kidwanzi kabisa. Amjana mademu kabisa mtaani mwanangu we. Mwenda kanyaga kabisa kwa sababu ile pale mama mtu ile pale usingizi wa mtu. Mwenda kanda. Si shemeji kabisa, shemeji yanu kabisa unaelewa mwanangu.
Sikia babu.
Afu naye pia unaona oh.
Oa. Asa mbona alikuwepo yule mke wake wa kwanza yule. Mbona mwanangu alikuwepo anaishi fresh, huwezi ukamkuta hata na mshikaji mmoja. Ni vile tu yule ajiheshimu. Yaani yule mwanangu yule ni kama katuletea sisi masera ambao kidogo kutongoza domo zege mwanangu. Unajua? Yaani yule mwanangu, wewe hata usiwaze mwanangu, ukisikia kidogo nini unapiga tu. Siku moja moja unatuliza mawazo mwanangu.
Napiga ongo. Mwa kama mimi kama nyie kuna namna gani?
Alafu buda, sikiza nikwambie. Alafu demu hataki gharama ujue. Yaani demu hataki gharama. Yule polini tuende, vichochoroni tuende hadi chooni. Sasa wewe unasemaje mwanangu na wewe?
Kumbe ndio maana nyie kwa mnapata magonjwa, magono nini, kitonga ongo.
Kitonga, kitonga, kitonga yeye, yani hapa tulipo.
Sikilizeni, nyinyi wote mnaona kama hapa nyinyi mnaona namna gani, naona kama sio watu. Dakika mwisho vipi? Mimi mwana mshikaji, eh? Mshikaji, mshikaji, kumbe wote snitch.
Hapo buda.
Mimi kitu sikiliza.
Na sisi alivyokuja tu ndio tukasema alhamdulillah. Si cha wote yule.
Au vipi? Cha wote.
Kama Zuena.
Kila mlia cha watu na chakwe.
Tumeoa.
Hizi sio kuoa. Sema nini? Nyinyi wote snitch. Hamna kitu hapa.
Sema snitch.
Naambiaje? Hamna kitu. Yaani nyinyi masnitch.
Oh babu. Kama Zuena vile mwanangu.
Kama Zuena huo. Naomba kitu. Baridi. Je, kandeni. Hivi tili tala. Ni aduansi tu masnitch.
Na kama umendi sana, sisi kutoka kwako kule tutahamia kwako babu.
Tutahamia kwangu mimi? Sasa ole wako. Ole wako.
Oh, mwache tutulizane mwanangu.
Ana udugu naye sasa, mbona kwa mkali vile ana udugu naye?
Huo wasema nini safari hii kama yeye ana mke? Kama vipi tunamuingilia watu hapa.
Mshikaji ukuta hata jogoo aliwi.
Oh, yaje. Kama kawa.
Naona upo.
Mwangu sinaelewa. Hapa na pale, hapa na pale, si unajua muda mrefu mwanangu.
Oe.
Jua linawaka, yani misili ile, unajua linawaka mpaka utosini. Misili kama ukutana na mtu, kunanukia kama nyama choma. Yaani si kama mishikaki, kumbe hamna mwanangu, mtu akuja kutamaki kumbe mwili ule. Sio jua linachoma.
Yaani kaka, Waswahili wanakuambia kwamba maisha sio chuma lakini ni magumu.
Oa.
Vipi? Kama kawa.
Baridi.
Sema unajua nini?
Yeah.
Nipangilie ndugu yangu.
Mimi na kitu mwanangu, nina jambo. Tena bora hata tumekutana kama hivi mwanangu. Si unajua? Sababu ni muda mrefu. Sababu ile umeamua ni kuchane, si unajua? Unajua iko vipi? Kuhusu shemeji. Mkeo.
Mke wangu ana
mama mtu anazingua. Yaani chafu. Yaani amekuwa danga. Yaani mpaka naongea hivi samani mwanangu hata kwa nimekosea ila mwanangu inabidi nikuchane. Unajua yani mtaa mzima kijiji kizima amekuwa ile, yani danga la mtaa, si unajua? Yaani anaibisha yani kitaa kizima yani amekuwa ile hapa namna gani kutoka huyu Juma, kutoka huyu Asumani, akitoka huyu namna gani?
Basi tulia kwanza, hebu shika kwanza. Unajua? Hizo taarifa sio nyepesi kwangu mimi, kwa mtu ambaye mimi ninampenda, sababu mimi ni binadamu ambaye nina moyo. Nakumbuka yule mimi pia ni mke wangu. Sijaanza kusikia kwako wewe. Wewe ni kama mtu wa tatu hivi kusikia hizi taarifa. Ila nitazifanyia kazi. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Au vipi?
Ila pia zingatia kitu kimoja. Ulichokiona wewe basi hiyo siri yako. Sitamani kusikia kwa mtu yeyote mwingine yule.
Baba unajua mimi ninakaba. Baba, hilo mimi nakuahidi. Mimi ninakaba. Mimi nakaa, afu unajua mimi kitambo sio leo. Yaani unaona kwamba tunafahamiana kitambo. Mimi mpaka nakuona hivi, nafikiri unanijua. Mimi sinaga zile mambo mseme nikachukua hiki nikaleta hiki nikakipeleka sijui kushoto kulia nikakuletea. Mimi mpaka leo mimi nimekutana na wewe nimekutana hivi, mimi naniuma. Ngombe kitu. Kama itakuona kama nimekuboa au kama utakuwa umemind kwenye nini? Kwenye nafsi yako baridi. Hilo juu yako zingatia, changanya na zako. Baba, tili tala, tili tala. Waliwa uliki kila kikulacho kingoni mwako. Angalia.
Haina shida.
Yaani sio kama utachukulia baridi nini umekwazika kwenye nafsi fresh ile mimi mama kukuchana kama mwanangu, si unajua?
Mwanangu.
Mwanangu tili tala, si unajua? Hizo. Oh mwanangu. Ile nakuelewa, sema mtu mbaya. Mbaya. Baridi. Poa poa mwanangu, sema nini? Zingatia. Yaani hilo mwanangu zingatia. Yaani ile kama buluu, yaani ile buluu. Baba.
Kaka, heshima yako bwana.
Salamu. Nasemaje?
Samani kaka, nimekuja hapa mara moja, nina shida kubwa ambayo imenileta. Na wewe ndiye msaada wangu pekee ambaye umebaki. Naomba unisaidie kaka yangu.
Shida gani?
Shida yangu ni kuhusu mke wangu kaka ambaye nipo naye sasa hivi. Nisikilize kaka.
Kwanza sitaki kusikia kwamba habari za mwanamke wako. Sitaki kabisa kusikia hizo habari.
Kaka, najua ulishanikanya, ulinikanya kwa mwanamke ambaye amepita. Huyu mwanamke ambaye nipo naye sasa hivi kaka ni changamoto. Yaani ni aheri hata yule ambaye ni
Mimi usiniambie habari za mwanamke wako. Nilikuonya mara ya kwanza, nikakwambia hii ni mara ya mwisho kabisa mimi kuwa yani kukupa ushauri wewe. Na unakumbuka kabisa kwamba nilikwambia yule mwanamke alikuwa na mapenzi ya dhati na wewe, lakini wewe ulimzingua. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sitaki kuniletea habari za kuhusu mwanamke wako. Hayo uliyataka mwenyewe, yamalize wewe mwenyewe. Maji ukiyachota, shari tu yaoge au yamwage.
Sasa kaka mimi nafanyaje kaka?
Hebu achana na mimi bana. Kaka, niache.
Kaka, lakini hiyo sio michongo. Kumbuka mimi ndo mdogo wako.
Niambie.
Nilikuwa nataka nikwambie kitu. Mimi na ujauzito.
Nini?
Mimi na ujauzito.
Wasema kwamba una mimba?
Ndio.
Wewe umejuaje kama una mimba?
Tulipimwa leo shuleni.
Umepima wapi? Shuleni?
Ndio.
Okay. Sawa. Sikia nikwambie kitu. Cha kufanya ni hivi. Ndani ya siku mbili hizi kuna michongo yangu ambayo naifuatilia. Kuna hela nikikamata tu tutafanya mchakato hiyo mimba tuitoe.
Mimi naogopa.
Hapana. Hii hapa haina kuogopa. Unapaswa uangalie kiupande wa pili, wewe ni mwanafunzi, sawa? Na endapo itajulikana mtaani kote, na wewe ukikamatwa ukabanwa vizuri ukasema kwamba mwenye mimba ni mimi, kumbuka kwamba mimi nitapotea. Wewe unapenda mimi niende nikakae jela miaka 30?
Hapana, lakini mwenzako naogopa.
Unisikilize mimi. Wewe ondoa pressure, ondoa hofu. Alafu chengine sasa, usije ukamwambia mtu aina yoyote yule. Ibaki kuwa siri yako tu.
Sawa.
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 Oa.
Oe.
Yeye kwanza hivyo hivyo ndugu zangu.
Kichu ya kona.
Nataka niwape breaking news.
Yaani habari zilizovunjika vunjika
za muda huu, za wakati huu sasa hivi.
Ongea sasa ndugu yangu, mbona jambo unakuwa unalipoozesha?
Hivi mnajua Uchebe kimemkuta nini? Eh?
Uchebe?
Eh.
Kimemkuta nini tena?
Maana hivi tunavyoongea hivi Uchebe kakamatwa. Kamatwa?
Kafanyaje Uchebe?
Nyinyi mashoga zangu, japo sio watoto wa kike, nataka niwape ubuyu. Sasa alikuwa anatembea na huyu mtoto huyu, mtoto wa mzee nani yule binti kimbamba kimbamba kile anasoma kile.
Ah, Tamlina.
Huyo huyo. Unaona bwana? Yule bwana katika kuruka kwake kajikanyaga kamtia ujauzito. Ushaona bwana? Na alipogundua kwamba binti mjamzito, ikabidi afanye mpango nini achekeche, aende hospitali akafanyaje? Akaitoe. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, yuko hospitali anataka afanye huo mpango kutoa mimba, maskari yao pale pale kikaumana.
Toba.
Umeona bwana? Yaani hivi tunavyoongea sasa hizi Uchebe yupo huko Sentu. Sasa hivi anaipata pata huko.
Ndugu yangu. Hizi kweli hapa.
Inaonekana.
Kwa hiyo kakake yule anajua.
Mimi hilo ndo sijua kwa sababu mimi ndo nimezipata bado za moto moto ndo nazisambaza mtaani. Sasa sijajua kama ndugu yake naye taarifa hizo anazo bwana.
Haya bwana, asante kwa taarifa ndugu yangu.
Yule mbea kweli wa kijana.
Kimeruka.
Yule mbea kweli.
Mbea mtaa. Bwana, hiyo miaka hiyo
30.
Jirani yangu bwana Matata.
Naam.
Mimi sikuelewi. Hivi hizi habari za mdogo wako umezipata kweli?
Mdogo wangu nani? Uchebe.
Uchebe ndio. Kwa naona mdogo wako mwingine zaidi ya Uchebe? Yeye amempa ujauzito mwanafunzi wa shule, amekamatwa. Uchebe ametembea na mwanafunzi, lakini baada ya hapo haitoshi, amempa ujauzito mwanafunzi. Kwa hiyo amekamatwa, yuko kituoni.
Uchebe?
Uchebe huyo huyo mdogo wako wewe. Sasa nimeona kabisa kwamba nije kukufikisha taarifa kwa sababu naona kabisa wewe uhangaiki naye, uko tu yani wewe una mambo yako. Sasa sijaelewa hizi taarifa unazo ama ndo kwanza nakufikishia ndugu yangu?
Jirani.
Naam.
Mimi sina taarifa yoyote. Unajua mdogo wangu huyu mbona yani sio mwelewa. Alafu ukiangalia Uchebe nisha kumkanya mara nyingi sana, sitembee na wanafunzi, sitembee na wake za watu. Yaani lakini bado hanielewi tu. Na sio mara moja, mara nyingi sana. Lakini sasa angalia sasa kilichotokea. I say. Ila haya ndio matunda yake. Matokeo ya matunda hayo yapanda.
Ndugu yangu, hii kesi ni nzito.
Sawa eh? Hii kesi ya kumpa mwanafunzi ujauzito ni kesi nzito, na serikali siku zote inasisitiza kwamba wanafunzi waachwe wasome. Sasa mdogo wako kayakanyaga. Kitendo hiki alichokifanya ndugu yangu, unajua hukumu yake ni miaka 30. Ndugu yangu, hilo jambo sio la masiala.
Wewe unafikiriaje mimi nitaendaje serikali mimi unafikiria naendaje kwa mfano? Na ukiangalia tayari na makosa,
Tena makosa makubwa ndugu yangu.
Cha msingi mimi ambacho nitafanya, nitachukua simu yangu, nitawapigia ndugu zake, nitawapa taarifa tu kwamba Uchebe yuko mahakamani. Maana mimi sina namna ya kufanya.
Sawa, mimi niseme tu kitu kimoja, haya masuala yanabaki kuwa kwenu familia, mtaangalia namna gani ya kufanya, lakini mimi nimekufikishia tu kama jirani yangu basi. Kwa hiyo haya mengine mimi ni msikilizaji.
Kwanza jirani, mimi nashukuru sana kwa kuonyesha ujirani mwema, kwa sababu mimi nilikuwa sina taarifa yoyote, lakini wewe umesikia taarifa kule, umeamua kuniletea mimi. Kuonekana nani jirani mwema sana.